Semesha ndimi zetu.
Tia nuru akilini na upendo mioyoni. Tegemeza miili yetu kwa imara ya kudumu. Ufukuze mashetani na amani tupe hima. Hivyo uwe kiongozi, tuepuke ovu lote.
Umjulishe kwetu Baba, tukamjue pia Mwana, tukakusadiki wewe. Roho utokaye kwao. Atukuzwe Mungu Baba na Mwanaye mfufuka, pia Roho Mtakatifu, kwa milele na milele.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Wapendwa watazamaji, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni katika mafundisho ya Kikristu. Leo tutakuwa na mada ambayo inasema kwamba je, Wakatoliki wanamwabudu Bikira Maria na watakatifu? Na je, ni sawa sawa kumwomba Mama Maria katika sala zetu na kuomba watakatifu kuliko kuomba kwa Mungu moja kwa moja? Hii ni mada ambayo sisi Wakatoliki lazima tuielewe vizuri na tuisikilize vizuri, kwa sababu imewakwaza watu wengi na watu wengi wameweza kuacha Ukatoliki kwa kutokujua na kwa kutosoma maandiko, Kwa hiyo siku ya leo tutapitia mada hii kwa utaratibu kabisa na kufuatilia maandiko kwa utaratibu kabisa na kuona ni kwa nini tumuombe Mama Maria na ni kwa nini tuombe watakatifu na ni kwa nini tuombeane sisi kwa sisi na ni kwa nini kuwaombea marehemu toharani na ni kwa nini kuwaomba malaika watusaidie. Kwa hiyo karibu sana katika mada hii ambayo itakusaidia katika kujenga imani yako, itakusaidia kuelewa imani yako, hasa imani takatifu ya Kanisa Katoliki, kanisa moja ambalo lilianzishwa na Kristo mwenyewe, kanisa la mitume ambalo lilianzishwa na Kristo kuachiwa na mitume na mitume wameliacha mpaka sasa. Kwa hiyo karibu sana katika mada hii ambayo ni njema, ni mada ambayo ya kutufanya tuwe macho na tuamke katika kuielewa imani yetu. Na nitaanza na waraka wa Mtume Paulo ambao mara nyingi ninapozungumzia mada sensitive kama hizi huwa naitumia na huwa inanisaidia au inatusaidia. Mtume Paulo katika waraka wake wa pili kwa Wathesalonike sura ya 2 mstari wa 15 anasema hivi: basi ndugu, simameni imara, mkayashike mapokeo mliyofundishwa, ama kwa maneno ama kwa waraka wetu. Mwisho wa kunukuu. Mtume Paulo anatuambia kwamba hapa imani yetu imejengwa katika mapokeo, imejengwa katika maandiko, imejengwa katika uvuvio wa Roho Mtakatifu, imejengwa katika magisterium, yaani uongozi wa Baba Mtakatifu ukishirikiana na mapadri, maaskofu na kanisa zima na waamini. Lakini bila kusahau kanisa ni ushirika wa vitu vitatu: kanisa linalotembea ambao ni sisi tuko duniani, kanisa linaloteseka ambao ni marehemu toharani, na kanisa la washindi. Wote tuko katika mwili mmoja wa Kristo. Tuko katika Kristo, ndio anatuunganisha. Anaunganisha hizi mafiga au tunaweza kusema mafiga matatu: kanisa la duniani, kanisa linaloteseka toharani na kanisa lililo mbinguni la washindi. Lakini wote ni viungo vya Kristo, ambaye Kristo ni mwili mmoja. Lakini vile vile katika mafundisho yetu au imani yetu ni kwamba inaongozwa na uvuvio wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Na Mungu anapenda kutufunulia kila wakati ambapo ataona kuna umuhimu wa kufunulia jambo fulani au mada fulani au jambo fulani. Kwa mfano tunazungumzia dogma au tunazungumzia doctrine mbalimbali, kutokana na wakati ambao tunao au kutokana na mambo yaliyopo. Vile vile Kanisa Katoliki linapata mashambulizi mengi au tunasema heresy. Hizi heresy ni nzuri. Mimi nasema ni nzuri kwa sababu zinatufanya tunamuelewa Mungu zaidi, zinatufanya tunapata uvuvio zaidi. Kwa hiyo mpendwa Mkatoliki, usichukie mtu anapokudharau, usichukie mtu anapodharau imani yako, lakini jua kwamba anakufanya uweze kuelewa vizuri, anakufanya uweze kusali zaidi na anakufanya uweze kuwa macho zaidi. Tusoma vile vile katika Injili ya Yohana sura ya 21 mstari wa 25, anasema kuna mambo mengi aliyoyafanya Yesu ambayo yakiandikwa moja kwa moja nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vitakavyoandikwa. Mwisho wa kunukuu. Na kuna nukuu moja ambayo ningependa uwe nayo kichwani, ambayo Mtakatifu Thomas wa Aquinas wakati anafundisha mafundisho ya imani Katoliki anasema, nanukuu, "To the one who has faith, no explanation is necessary. To the one without faith, no explanation is possible." Maana yake nini? Tatafsiri. Anasema kwa mwenye imani maelezo sio lazima, lakini kwa asiyeamini hata maelezo yote ni kazi bure, maana tayari ana msingi wa kutoamini. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo swala la imani halitegemei maelezo. Swala la imani linategemea kuamini kwako, kama anavyosema tena Mtakatifu Thomas Aquinas kwamba credo intelligere, maana yake ninaamini ili kuelewa. Tumsifu Yesu Kristo. Ninaamini ili kuelewa, sio kwamba nielewe ili niamini, kwa sababu kuna mafumbo mengine hatutaelewa katika ulimwengu huu mpaka ulimwengu ujao.
Na akili zetu ni ndogo kama sisimizi ukilinganisha na mafumbo makubwa ya Mungu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kinatusaidia kuweza kuelewa mafumbo haya ni kuyaamini kwanza. Unapoyaamini ni ishara ya unyenyekevu ambapo Roho Mtakatifu atakufungulia kuyaelewa. Lakini ukitaka kuelewa kila kitu kwa akili yako ndogo kama sisimizi, ni kwamba utaishia kukengeuka, utaishia kwenye kukengeuka. Tumsifu Yesu Kristo. Na vile vile tunakwenda katika fundisho letu. Mara nyingi Wakatoliki wanashutumiwa kwamba wanamwabudu Mama Maria na wanawaomba watakatifu. Argument kubwa wanasema kwamba watu wanatakiwa kumuomba Mungu moja kwa moja. Hawatakiwi kumuomba Mama Maria, hawatakiwi kumuomba watakatifu, hawatakiwi kuomba watu wengine. Tutaliangalia swala hili kama lina ukweli au ni maneno, tafsiri za watu ambazo sio za Roho Mtakatifu. Wakatoliki kwa ufupi hawamwabudu Bikira Maria wala watakatifu. Wakatoliki wanawapenda na kuwaheshimu watakatifu wote, na sio watakatifu wote, wanawapenda na kuheshimu watu wote wenye mapenzi mema, na wanakwenda mbali mpaka kuwaombea maadui zao au wanaowadharau. Kwa hiyo Wakatoliki wanaonekana kama ni mfano wa maisha mema na imani njema. Tunaweza tukasoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waebrania sura ya 13 mstari wa 7. Ndanukuu. Anasema, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo Paulo anatuambia kwamba tuwakumbuke wale ambao walikuwa wanatufundisha imani yetu na walikuwa na matendo mema, ikiwa na maana kwamba watakatifu, ikiwa na maana kwamba kuna mababa wa kanisa, kuna walimu wa kanisa ambao wametufundisha imani, ambao wametufundisha sio imani tu, hata kwa matendo yao mema, ambao Paulo anasema kwamba ni vizuri tukaiga mwenendo wao, ni vizuri tukaiga imani yao. Ni vizuri tukaiga imani yao. Labda nitakwenda kitu kingine ambacho tutajifunza kwa taratibu ni kwamba kuna swali ambalo linajitokeza. Nitaenda na maswali na kuyajaribu kwa tutajifunza kwa mfumo wa maswali ambao utakuwa unachokonoa mada. Anasema, kwa nini Wakatoliki huwaomba watakatifu kuwaombea? Kwa nini Wakatoliki huwaomba watakatifu kuwaombea? Swali zuri. Wakatoliki wanaamini kuwa waamini wote wako katika mwili mmoja wa Kristo. Waamini wote wako katika mwili mmoja wa Kristo. Tupo pamoja kwa imani, tunasaidiana pamoja na kuombeana pamoja. Tuko pamoja, tunasaidiana pamoja na kuombeana pamoja. Kwa maneno mengine tukifafanua ni kwamba ni kama waamini wengi kwenye mwili mmoja wa Kristo, na wote tuna kazi tofauti tofauti. Hatufanani kwa karama, lakini tunategemeana. Hii tunaisoma katika waraka wa Warumi sura 12 mstari wa 4 hadi wa 5. Tutasoma kama ilivyoandikwa. Anasema, kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo vivyo na sisi tulio wengi katika Kristo na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Mwisho wa kunukuu. Lakini Paulo anayekwenda mbali katika waraka wake kwa Waroma sura ya 8 mstari wa 38 hadi wa 39, tanukuu ilivyosema. Anasema, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yalikuwepo wala yatakayokuwepo wala wenye uwezo kwa walio juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu, ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Mwisho wa kunukuu. Je, kulikuwa na mazingira ambayo wafuasi wa Kristo waliomba wengine au kuombea? Lazima tujiulize, je, kuna mazingira? Kwa sababu mtu anasema kwamba kwa nini tuombe watakatifu? Je, kuna mazingira ambayo wafuasi wa Kristo waliwaomba wengine kuombea? Kwa sababu hii inakwenda na ile mada, kwa nini tunaomba kwa watakatifu? Lakini vile vile the same logic ni kwa nini kama hatuwezi kuomba watakatifu, basi na watu wengine hatuwezi kuwaomba. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba lazima tuombe direct kwa Mungu. Hebu tuangalie Inakwendaje tu? Ni kwamba jibu lake tutasema ni ndio. Tunaweza kuona sana katika Agano Jipya, hasa katika barua za Mtume Paulo, ambapo aliwaomba waamini wenzake wamwombee. Paulo ambaye ni mtu wa imani na mwalimu angeweza kukataza na kuwaomba waombe direct kwa Mungu, wasiombe kwa mtu yoyote, lakini tunamuona aliwahimiza kuweza kuombeana wao kwa wao, kwa Mungu au kwa mmoja mmoja kwa Mungu. Hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba Paulo alikuwa ni mnyenyekevu. Paulo alikuwa na miujiza mingi ambayo tunaona mpaka ekachifu yake ilikuwa inaponya wagonjwa. Lakini alikuwa ni mnyenyekevu, aliomba ombewe. Maana yake nini? Aliona kwamba yeye bado hajakamilika. Katika utakatifu wa hali ya juu bado anaomba aombewe. Sisi na kina nani ambao tunajiamini tukaomba moja kwa moja na kuombewa? Na tutaona huko baadaye kwamba mtu mwenye imani akikuombea unafanikiwa na unapewa, kwa sababu maombi, Mungu hana block katika maombi. Mungu haiko limited. Yeye ni Mungu ambaye hatuwezi kumlimit kwa lolote. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba kama nilivyosema, ni mtu ambaye alikuwa ni mnyenyekevu na kuomba, alipenda watu kumwombea na kuomba ni tendo la unyenyekevu. Tunaweza tukasoma katika waraka kwa Waroma sura 15 mstari wa 30 hadi wa 32. Tasoma kama ilivyoandikwa. Anasema, ndugu zangu, nawasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho Mtakatifu, jitahidini pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele ya Mungu, kwamba niokolewe na wale wasioamini katika Uyahudi, na tena huduma yangu nilionayo huko Yerusalemu ikubalike kwa watakatifu. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaweza kuona hapa kwamba Paulo alikuwa anaombewa na watu hapa hapa wenzake, wanamwombea ili afanikiwe. Kwa hiyo unaona kwamba sisi tunategemeana sisi kwa sisi, na ni vizuri tukaombeana. Ni vizuri tukaombeana hili, na Mungu anapenda, Mungu anabariki, Mungu hazuiliwi, Mungu hana mipaka. Tukisoma katika waraka wa Paulo tena katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4, anasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na watu wote wenye mamlaka. Tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustawi. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Mwisho wa kunukuu. Lakini katika hali hii ya kuombeana, tunaona kwamba level, kwamba tunaenda katika level za kuombeana sisi kwa sisi, hatujafika katika level ya watakatifu, lakini sisi kwa sisi tunaweza kuombeana. Tunakwenda katika waraka wa Yakobo. Yakobo sura ya 5 mstari wa 14 hadi wa 18. Tasoma kama ilivyoandikwa. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana, na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamwinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Mwisho wa kunukuu. Unaweza kuona kwamba Mtume Yakobo anatuambia kwamba watu tuombeane sisi kwa sisi, tuungamiane sisi kwa sisi, tunapokoseana tuombane msamaha sisi kwa sisi. Unaona, ndio chain ya Mungu inavyokwenda, kwamba tunaanza kwanza sisi alafu ndio tunakwenda juu. Tuombeane sisi kwa sisi. Lakini tunaona kwamba Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, mvua haikunyesha juu ya nchi muda huo miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Kwa hiyo kwenye imani Mungu anakuwa anatubariki, na kwenye imani Mungu anakuwa anatuongoza. Tunakwenda sehemu nyingine ambapo tunasema kuna sehemu kwenye Injili ya Yesu amejibu maombi ya mtu kwa ajili ya mtu mwingine. Ile ni swali lingine. Je, swali linakuwa je, mtu mwingine akikuombea kwa imani yake, mtu mwenye imani akikuombea unafanikiwa? Jibu ni ndio. Mtu mwingine akikuombea mwenye imani anafanikiwa. Wapendwa watazamaji, tunajenga logic kwa nini Tuombe watakatifu. Kwa hiyo tunaanza na sisi wenyewe kwamba mtu mwenye imani akikuombea unaweza kufanikiwa. Na watakatifu ni watu waliokuwa na imani, ni watu waliokuwa na maisha mema. Kama sisi wenyewe kwa wenyewe tunaweza tukaombeana tukafanikiwa, kwa nini wao ambao wako mbele ya Mungu wasituombee? Tutakwenda taratibu na tutaelewa. Kwanza twende na hoja hii. Ndiyo, kuna nyakati nyingine Yesu amejibu maombi kwa ajili ya mtu mwingine kabisa. Wakati mwingine Yesu ameponya watu ambao hata hawajamuomba waponye. Tunasoma hayo katika Injili ya Mathayo sura 15 mstari wa 28. Ndipo Yesu akasema, akamwambia, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yule, tangu saa ile yule binti akawa amepona. Mwisho wa kunukuu. Unaona kwamba kulikuwa kuna mama alikwenda kumwombea binti yake, lakini kwa sababu ya imani yake basi akaweza kupona. Kwa lugha nyingine ni kwamba mtu mwenye imani mwingine akikuombea unapona. Kwa hiyo Mungu halazimishi kwamba eti kwa sababu wewe una tatizo basi wewe muombe moja kwa moja mtu mwingine asikuombee. Sio kweli. Ni kwamba mwenye imani mwingine akikuombea hata kama hujamwambia unafanikiwa. Tunasoma tena katika maandiko katika kitabu Injili ya Marko sura 9 mstari wa 23 hadi wa 24. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Mara baba yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutoamini kwangu. Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimwingie tena. Akalia akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa. Hata wengi wakasema amekufa. Lakini Yesu akamshika mkono akamwinua, naye akasimama. Hata alipoingia nyumbani, wanafunzi wakamuuliza kwa faragha, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno isipokuwa kwa kuomba. Unaona kwamba huyu baba ambaye mtoto wake alikuwa ana pepo lilikuwa limemtia kifafa, alienda kumwombea mtoto wake, sio mtoto wake, alienda kumwombea, lakini wanafunzi wakashindwa kwa sababu imani yao ilikuwa haba. Lakini hapa Yesu anasema unaamini? Anasema ndio naamini. Kwa hiyo unaona kwamba Mungu anatuponya kwa imani ya mtu mwingine. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anatuponya kwa imani ya mtu mwingine. Kwa hiyo bado inakuwa ni logic kwamba mtakatifu ambaye ana imani kuliko mimi au mwenye imani kuliko mimi, kwa imani yake akiniombea basi mimi nafanikiwa. Kwa hiyo sio kosa kwa mtu kukuombea, wala si kosa kuomba watakatifu, watu ambao wana imani zaidi kuliko sisi, watu ambao wamekamilika. Tukienda katika kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 8 mstari wa 8 hadi wa 13. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, sistahili wewe uingie kwangu chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami niliye chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambia ya kwamba wengi hawatakuja kutoka mashariki na magharibi, na wakati pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni, bali wana wa mfalme watatupwa nje la giza, nje ndiko kutakuwepo kilio na kusaga meno. Naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Tumsifu Yesu Kristo. Nadhani kwa wenzangu wa Katoliki kuna ile sala wakati wa komunio tunasali kwamba sema neno moja tu na roho yangu itapona. Imechukuliwa katika huyu akida kwamba Yesu alipenda imani hiyo, na mara nyingi tunasikia kila unapoenda kwenye misa utasikia ile neno, sema neno moja tu na roho yangu itapona. Kwa hiyo unaona kwamba imani ya akida amemwombea mtumishi wake yuko nyumbani na akapona. Kwa imani tu ya huyu akida. Hapo tujaangalia dhambi zake, lakini ile imani Mungu Yesu amemponya mtumishi wake kwa kuangalia imani yake tu, ajaangalia kwamba huyu ana dhambi, ametenda matakatifu. Ile imani. Sasa iweje kwa watakatifu ambao wamekamilika wakikuombea usifanikiwe? Ni wazi utafanikiwa. Twende katika hatua nyingine. Je, swali lingine.
Je, Yesu alituamuru tuwaombee wengine? Yesu ametuamuru tuwaombee wengine, kwa sababu watu wanasema kwamba mtu aombe moja kwa moja kwa Yesu, asiombe kwako. Yesu hapa swali linakuja, je, Yesu ametuamuru tuombee watu wengine? Jibu ni ndio. Tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 44 hadi wa 45. Tasoma kama ilivyoandikwa. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Yesu ametuamuru kwamba waombeeni wanaowauzi, kwamba kumwombea mtu kuna mambo mengi yanafanikiwa, sio tu kumponya, inaweza kuwa kitu ni kwamba unamwombea. Imagine anasema muombee adui yako, adui yako hajakwambia umuombee, lakini Yesu anasema waombeeni. Kwa hiyo wakati mwingine kuna watu tunafanikiwa, hata wale ambao tulikuwa tunawachukia wametuombea tumefanikiwa bila sisi wenyewe kujua. Kwa hiyo ndio maana mtu hawezi kujisifu kwamba yeye ni mtakatifu, kwa sababu kuna watu, kuna cheni, kuna siri nyingi hapa nyuma ya pazia ambayo hujaiona. Kuna watu wengi wamekuombea, unaowajua na usiowajua. Na same apply kwamba Mama Maria anaombea watu wengi, hata wale wanaomchukia anawaombea na wanafanikiwa bila kujua. Wanafanikiwa bila, kwa sababu Yesu anasema waombeeni wanaowaudhi, wale wanaotukana. Kwa hiyo wewe unaweza kumdharau Mama Maria, lakini huyo huyo unamdharau ndio anakuombea. Na pengine anaombea na wokovu wako, anaombea na familia yako, anaombea na jamaa zako, anaombea na mafanikio yako. Kwa sababu kumchukia mtu akuzuii wewe kupata baraka ya Mungu. Kumchukia mtu akuzuii wewe kuombewa. Unaweza kumchukia mtu akakuombea na ukafanikiwa. Kwa hiyo Mungu anaangalia sala ya mwenye imani. Haidhuru yule ambaye unamchukia athamini mchango wako wala athamini sala zako, lakini Mungu anakupa na anamgawia yule ambaye umemwombea, hata kama yeye atakuwa hathamini mchango wako wala hathamini sala yako. Tunakwenda tena kipengee kingine. Je, watakatifu walio mbinguni wanaweza kusikiliza sala zetu? Hawajafa, hawasikii, wanaufahamu? Mara nyingi tunapata kejeli au kuna kejeli hapo zinatokea kwamba nyinyi mtaombeaje watakatifu? Wale ni wafu, hawasikii, hawana macho, hawana akili, hawana ufahamu. Kwa nini muwaombe? Je, haya maneno ni kweli? Hem, twende katika maandiko tuone kweli wa mambo haya. Anasema kwa neema na nguvu ya Mungu watakatifu wanaweza kusikia sala zetu, wote wako hai. Hem, twende katika maandiko. Katika maandiko tunamkuta mwinjili Mathayo katika sura ya 22 mstari wa 29 hadi wa 32. Tanukuu ilivyoandikwa. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Kwa maana katika kiama hawaoi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika mbinguni. Tena kwa habari ya kiama hamjasoma neno lililonenwa na Mungu akisema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Mimi si Mungu wa wafu, bali wa walio hai. Mwisho wa kunukuu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo si kweli kwamba watakatifu hawasikii, si kweli kwamba watakatifu ni wafu, si kweli kwamba Mungu anaishi na wafu. Ni kwamba watakatifu wako hai, wanasikia. Na Yesu anatuambia kwamba tutakapofika katika hali ya utakatifu, hali ya kule hakuna jinsia kwamba utamuoa utafanya nini. Kuna wajomba zangu wanasema kwamba bwana, ukifanya ukiishi vizuri hapo unapewa wanawake 7. Hakuna. Kule hakuna kuolewa kwa sababu hakuna jinsia. Kule ni roho tupu. Kwa maelezo ni kwamba unapokufa mwili wako unabaki hapa. Sawa? Lakini roho yako kama ina matendo mema inakwenda katika uso wa Mungu Baba. Inaweza kuwasaidia watu wengine na inakuwa iko hai, haifi. Na Yesu amesema kwamba huo mwili wako ataufufua siku ya mwisho. Tunasoma katika Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 54. Yesu anasema aulaye mwili wangu na Yesu anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa hiyo hata miili yetu baadaye itafufuliwa katika utukufu na kuishi, lakini tunapokufa ni kwamba tunakuwa tuko hai na watakatifu wako hai, wanamsifu Mungu, wanaimba mtakatifu mtakatifu pamoja na malaika. Kwa hiyo si kweli kwamba watakatifu wakiombwa hawasikii na wako wafu, si kweli kama Yesu alivyotuambia. Kwa hiyo kama wafu hawawezi kuongea na kusikia, ilikuwaje Musa na Elia wakaongea na Yesu. Wakati Yesu anageuka sura, akamuona Elia na Musa. Akamuona Elia na Musa. Kama hawa walikufa kabla Yesu hajazaliwa. Labda ni tuende katika maandiko yanatuambia maandiko. Katika Mathayo 17 sura ya 2 hadi mstari wa 3. Tutasoma kama ilivyoandikwa. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa. Uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakawatokea Musa na Elia wakizungumza naye. Mpendwa mtazamaji, unaambiwa kwamba wafu hawasemi, wafu hawazungumzi. Musa na Elia hawakumbuka kwamba Musa na Elia walikufa kabla Yesu hajazaliwa. Ingawa tunasema Yesu ni Mungu alikuwepo, lakini reality tunachozungumzia kwamba hawa walishakufa, lakini tunaona leo wanaongea na Kristo. Kwa hiyo kama wafu hawana roho zilizo hai, inakuwaje? Kwa mfano yule mwizi wakati wa Yesu paradiso akamwambia Yesu alimwahidi paradise, alimwahidi mbingu, alimwahidi pepo. Labda tusome, twende katika Injili ya Mwinjili Luka sura ya 23 mstari wa 40 hadi 43. Anasema, lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu iliyo sawa, nayo ni haki yetu, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, leo hii utakuwa nami peponi. Unaona mpendwa mtazamaji, Yesu anamwahidi pepo. Leo hii utakuwa nami peponi. Kama wafu hawana uhai, kama wafu hawana uhai, haufahamu hata kidogo, ingewezekanaje yule tajiri, katika tunaona tajiri mfano wa Yesu kuteseka, kwa nini anaongea na Ibrahimu? Labda tukisoma katika Injili ya Luka sura 16 mstari wa 22 hadi 24, hadithi ya Lazaro na tajiri. Nadhani unifahamu hadithi ya Lazaro na tajiri. Hadithi ya Lazaro na tajiri. Tasoma kama ilivyoandikwa. Anasema, ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani pake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achove ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu nateswa katika moto huu. Mwisho wa kunukuu. Unaona kwamba huyu tajiri yeye kama alikuwa hawezi kuongea, alikuwa ni mfu, asingeongea, asingemwona Lazaro wala asingeteseka. Lakini tunaona anateseka. Ni wazi kwamba tukifanya makosa au tukitenda dhambi za mauti tutapotea, tutateseka. Lakini ni wazi vile vile kwamba tukiishi katika Ukristo wema, tukiishi katika kupendana na kuwasaidia watu na kujitolea, tutaenda katika utukufu wa Baba, tutakuwa kifuani kwa Kristo, tutakuwa katika mkono wa kuume wa Kristo. Katika Mungu atatupa tuzo, na tuzo hili tutalifurahia tukiwa hai. Ingekuwa ni kichekesho na ajabu na ambiguity eti Mungu akupe utukufu wewe uko mfu. Sasa what are you enjoying? Unaenjoy nini wakati wewe ni mfu? Huyo Mungu angekuwa ni Mungu wa ajabu, lakini Mungu anakupa utukufu uweze kuenjoy. Utaenjoy ukiwa hai, ukiwa umefurahi, ukiwa sio mfu, ukiwa unamwimbia mtakatifu, ukiwa unamwimbia hosana. Je, hoja nyingine inakuja. Je, inakatazwa kuongea na marehemu? Je, inakatazwa kuongea na marehemu? Swali ni ndio, ni kweli inakatazwa kuongea na marehemu, kwa sababu katika ibada ya ukiwaomba wale marehemu, kwa mfano kuna watu wanaomba marehemu na elimu na information, ni hatari. Ni hatari, narudia tena, ni hatari. Kwa sababu gani? Wakati mwingine mtu anaomba, kwa mfano mtu anaomba mizimu au anaomba vitu ambavyo havieleweki, au anaomba apate taarifa fulani, si jambo fulani liweje. Ni kwamba roho chafu mara nyingi zinatumia opportunity hiyo.
Roho chafu hutumia opportunity hiyo kwamba hii inakatazwa. Inakatazwa. Kwa mfano mtu mwingine anasema kwamba mimi natolea labda mbege, natolea kitu fulani, natolea kitu fulani, sijui miungu imekasirika, sijui imefanya nini. Hii inakatazwa. Hii sio Christian, inakatazwa. Na hii tunaisoma katika Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 10 hadi wa 22. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Anasema, asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogae. Unaona tuna mambo ya ushirikina, wala alogae. Lakini ukienda mbali zaidi anasema kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu, kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako, maana mataifa haya utakao waaminika hawatasikiliza, wanaoshika nyakati mbaya na kutazama bao wao, wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa kutenda hayo. Tumsifu Yesu Kristo. Hapa kuna vitu, kuna kile kupiga bao, kuna kupiga ramli, hivi vyote havi, kwa sababu unapopiga ramli, unapopiga bao, unapata tafsiri za mizimu. Labda mzimu umesema kwamba wewe bwana biashara yako imekufa, wewe bwana ufanikiwi, wewe bwana si umelogwa. Hiyo inakuwa wakati mwingine sio mizimu, inakuwa ni roho chafu au shetani unamruhusu. Kwa sababu tunachotakiwa, tunawaomba kama watakatifu ambao wako kwa Mungu wanatumia mambo mema, lakini mambo ya kupiga ramli, kuweka masharti, nitakwambia si uchinje mbuzi mwekundu, usifanye nini, hayo ni mambo ambayo yamekatazwa. Tunakwenda sababu nyingine au kifungu kingine. Kuna vifungu vya Biblia vinavyoonyesha kwamba watakatifu malaika wanatuombea au kutolea sala zetu kwa Mungu. Swali hilo tunaulizwa mara nyingi sana, hoja ambayo inakuja mara kwa mara, na mimi mara nyingi naandikiwa sana, naulizwa sana swali hilo. Anasema, je, katika Biblia kuna vifungu vinavyoonyesha kwamba watakatifu na malaika wanatuombea au kutolea sala zetu kwa Mungu? Vipo vifungu hivyo? Jibu ni ndio. Kwa sababu inaonyesha kwenye maandiko, kuna maandiko ambayo yanaonyesha kwamba watakatifu wanatuombea na vile vile wanasikia sala zetu, na wanazipeleka kwa Mungu, na hata malaika wanapeleka sala zetu, wanazipeleka kwa Mungu na wanatuombea. Sasa kuona hiyo, twende katika kitabu cha Ufunuo. Tukifungua katika kitabu cha Ufunuo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 11. Sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 11. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Na alipofungua muhuri wa 5, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu, kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutohukumu wala kuupa haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? Wao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakao uawa vile vile kama wao. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba jinsi sala zinavyoweza kutolewa au kuinuliwa kwa wengine. Tukienda katika kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8 anasema, nitasoma kama ilivyoandikwa. Hata walipokutoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za Mungu, mbele za Mwanakondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni sala za watakatifu. Unaona kwamba watakatifu walio mbinguni ni wazi wanatuombea sisi duniani, hawawezi kuombea watakatifu walio mbinguni. Hawa ni watakatifu walio mbinguni ambao tunasoma katika kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo unaona manukato ya watakatifu ambao wanasema ni sala zao. Lakini vizuri ukienda pale kitabu, ukienda mbele katika kitabu cha Ufunuo sura ya 8 mstari wa 3 hadi wa 5, ameeleza vizuri sana. Anasema, na malaika mwingine akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Kwa hiyo ni kweli malaika wanakuwa wanabeba sala zetu na maombi ya watakatifu vile vile. Lakini tunaona kwamba vile vile malaika wanatuombea mbele ya uso wa Mungu. Kwa mfano tukiangalia katika kitabu cha Tobiti. Ukiangalia kitabu cha Tobiti sura 12 mstari wa 12 hadi 15, utasoma kama ilivyoandikwa. Anasema wewe na Sara, malaika Rafael huyo anamwambia Tobiti, anamwambia wewe na Sara mlipokuwa mnasali wakati ule, mimi ndiye niliyewasilisha sala zenu mbele za Bwana aliye mtukufu. Na kila ulipokuwa unawazika wafu, mimi niliwasilisha matendo yako mbele yake. Wakati wewe ukusita hata kidogo kuinuka na kukiacha chakula ukaenda kumzika mtu aliyekufa, Mungu alinituma nikujaribu. Lakini pia alinituma kukuponya na kumwokoa mke wa mwanao Sara. Mimi ni Rafaeli, mmoja wa wale malaika saba wanaokaa daima mbele yake Bwana aliye mtukufu kumtumikia. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba malaika wanatuombea mbele ya uso wa Mungu. Kwa hiyo si kweli kwamba malaika na watakatifu watuombea, ni uongo, ni kwamba ni malaika wanatuombea. Na hii unaweza kusoma tena kwa muda wako ukitulia, soma kitabu cha Tobiti sura 12 mstari wa 12 hadi 15. Utaona jinsi Tobiti, utaona jinsi Rafael, malaika Rafael alivyokuwa anamwombea Tobiti mbele za Mungu. Kwa hiyo hata matendo yako mema unayoyafanya malaika wanayachukua wanayapeleka kwa Mungu kwamba Tobiti au fulani au ni Richard au ni Musa au ni nani. Unachofanya chema malaika anakibeba, anakirekodi, anakipeleka mbele ya uso wa Mungu. Kwa hiyo ni kweli kabisa watakatifu wanachukua sala zetu, sio sala zetu tu, sio sala zetu tu, bali hata matendo mema. Hata matendo mema. Tunakwenda kipengee kingine ambacho tunataka kukielewa vizuri. Anasema Mungu anaweza kutenda miujiza kupitia mitume wake? Hili ni swali ambalo nimeulizwa mara nyingi sana. Je, Mungu anaweza kutenda miujiza kupitia mitume wake? Jibu ni ndio. Mungu anatumia njia zake nyingi kumwaga neema. Aliweza hata kutumia vitu kama handkerchief kwa mfano za Mtume Paulo. Handkerchief, watu wakishika handkerchief ya Mtume Paulo wanapona. Hii haina maana kwamba hiyo haitoki kwa Mungu au sio ni kitu cha kuabudiwa, lakini Mungu anaweza kutumia vitu vingine kwa ajili ya kupitishia. Na Mungu wetu ni mwema, lazima tuelewe. Mungu wetu anapenda kujitukuza kupitia viumbe wake. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu wetu anapenda kujitukuza kupitia viumbe wake. Na Mungu wetu si mchoyo. Anapenda kazi zake wafanye viumbe wake. Kwa Mungu inampendeza. Kwa mfano mtu akamwombea mtu akamponya, Mungu anapenda amponye mtu kwa kupitia mtu mwingine. Anapenda malaika watulinde yeye. Yeye Mungu angeweza, yeye ni Mungu ambaye hashindi chochote. Angeweza kutulinda direct, angeweza kutuponya direct, lakini tabia ya Mungu wetu ni tabia shirikishi. Anapenda viumbe wake wafanye kazi zake inavyompendeza, viumbe wake wafanye kazi zake takatifu. Kwa mfano unaona hata kwenye kubatiza, anakubatiza mchungaji, anakubatiza padri, hata kwenye kuungama anakuungamisha padri. Unaona? Je, mtu akisema kwamba basi mimi naomba direct moja kwa moja kwa Mungu? Hapana, lakini Mungu anapenda kuwasaini watu wake. Hayo anapenda kuwapa watu wake wafanye kazi zake. Anapenda utukufu wake katika viumbe wake. Kwa hiyo hiyo ni nature ya Mungu wetu ambaye yuko hivyo. Anapenda kufanya kazi kupitia matendo yake yafanywe na watu wake, viumbe wake, watakatifu wake, wacha Mungu wake. Kwa hiyo hiyo ni sifa ya Mungu wetu. Tukisoma kwa mfano katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 19 mstari wa 11 hadi 12, nitasoma kama ilivyoandikwa. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakaondolewa, pepo wachafu wakatoka. Tumsifu Yesu Kristo. Mwisho wa kunukuu. Unaona kwamba Mungu anapenda kuwatumia viumbe wake. Mungu anapenda kuwatumia viumbe wake na hasa matendo makuu kwa viumbe wake wakafanya, kwa sababu Mungu wetu, na unapokuwa mwema, unapokuwa mpendevu, Mungu anakupa hata yale ambayo huyastahili. Anakupa mambo makubwa na ya ajabu. Swali lingine ambalo tunaona linajirudia rudia na watu wanapenda kuuliza, je, watakatifu ni wema? Ndio maana watu wanasita kuomba watakatifu kwa sababu wanasema, watakatifu bana tuombaje? Kwani ni wema? Kwani wana haki? Je, ni wema?
Jibu ni ndio. Mtu yoyote aliye mbinguni ni mtakatifu. Whether ametangazwa, hajatangazwa, ni mtakatifu. Kuna watakatifu wengi ambao kanisa halijawatangaza, lakini wako mbele ya uso wa Mungu, ni watakatifu hawa na wanatuombea. Nadhani siku tutakwenda kule tutashangaa kuona watu ambao hatukutegemea kuwaona. Kwa hiyo mtu yoyote aliye mbinguni ni mtakatifu. Na mbinguni huwezi kuingia kama wewe hauko safi, huwezi kuingia wewe kama hauna upendo, huwezi kuingia kama wewe haukuwa mcha Mungu. Kwa hiyo mbinguni wanaingia watu wasafi, wasio na dhambi, wacha Mungu, waliompendeza Mungu. Kwa hiyo kama watu hao wamempendeza Mungu, ina maana ni watu wa haki, na wenyewe wanaweza wakatuombea na wanatuombea. Whether unapenda au upendi, wanakuombea. Na una wakati mwingine unafanikiwa na hao watakatifu unao wadharau kwamba watakatifu watakuombea, ni hao hao wanakuombea, lakini kwa sababu kwa macho yetu hatuoni, ila kwa imani. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mtakatifu, mtu yeyote anafanikiwa kuingia mbinguni ambaye ni mwema. Unaona, kama sala ya mtu mwema kwa mfano mtu anakuambia kama sala ya mtu mwema inaweza kumsaidia mtu akaponya, kama imani ya mtu mwingine, kwa mfano tumeona imani ya Akida, mtumishi wake akapona, imani yake tu. Iweje huyu mtu ambaye ni mtakatifu, ambaye yuko mbele ya uso wa Mungu, ambaye yuko katika utukufu wa Mungu, ambaye yuko katika upendo wa Mungu asikuombee? Logic haifanyi kazi hapo. Hebu jamani, tu logic. Tu logical kwamba mtu wa kawaida mwenye imani akikuombea unapona, na yule mtakatifu ambaye yuko mbele ya uso wa Mungu, yuko kwenye uso wa Mungu, yuko katika beatific vision, tunasema beatific vision. Kwa nini asikuombea ukafanikiwa? Ni wazi utafanikiwa. Ni wazi itakuwa ni maradufu kuliko aliyeko duniani. Kama wa duniani anaweza kukuombea ukafanikiwa, aliyepo mbinguni ni maradufu. Maana kule, kwa nini? Kwa sababu kule mbinguni hawatendi dhambi, sisi tunatenda dhambi huku duniani, lakini pamoja na dhambi zetu ukimwombea mtu anafanikiwa. Iweje wale ambao hawatendi dhambi wasifanikiwe? Kwa hiyo ni wazi kwamba wanafanikiwa. Tukisoma kwa mfano tusome katika kuhusu watakatifu, Paulo anazungumzaje kuhusu watakatifu? Tunasoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waebrania sura ya 12 mstari wa 22 hadi wa 24. Anasema, bali ninyi mmefidia mlima, mmeufikia. Narudia tena. Paulo anasema bali ninyi mmeufikia mlima Sayuni. Na maana mlima Sayuni anazungumzia mbinguni, na mji wa Mungu aliye hai. Sio wafu kama watu wanavyosema kwamba wengine wako wafu, wako hapana, aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni na majeshi ya malaika elfu nyingi. Mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza, walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wake, mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya na wanadamu, na kunyunyizi agano jipya ya kunyunyiwa inayonenwa mema kuliko ile ya Habili. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo wapendwa watazamaji, unaweza kuona katika mistari ya Biblia ambapo tumepita katika maandiko, ni wazi kabisa kwamba sisi tunaweza kuombeana sisi kwa sisi kama maandiko yanavyosema. Tunaweza kuomba watakatifu, tunaweza kuomba malaika wakatusaidia, kwa sababu Mungu wetu, kama mtu anamwombea mtu anaponya kwa imani yake akamponya mtu, kwa nini yule mtu asikuombee na wewe ukafanikiwa? Ni wazi unafanikiwa. Kwa hiyo tusipotoshwe na mafundisho potofu ambayo yanatudiscourage tusiombeane, yanatudiscourage tusiombe watakatifu, na discourage kutomuomba huyu Mama Maria. Mama Maria ni malkia wa watakatifu wote. Kwa hiyo yeye katika Mtakatifu Thomas Aquinas anasema kwamba kitu kilicho karibu na moto kina joto zaidi kuliko kitu ambacho kiko mbali na joto. Na anasema kwa mfano sayari ambazo ziko karibu na jua zina joto kuliko zile ambazo ziko mbali na jua. Kwa lugha nyingine tunazungumza watakatifu wako karibu na Mungu, ni wazi wana joto kuliko sisi. Ni wazi kwamba sala zao zina nguvu kuliko sisi. Ni wazi kabisa kwamba maombi yao yanasikilizwa kuliko sisi. Na vile vile Mungu wetu ni Mungu wa haki. Mtu akimwamini Mungu na akamwombea mtu mwingine anafanikiwa. Kwa hiyo watakatifu ni watu ambao wako mbinguni, wako hai, sio wafu kama wanavyosema watu wengine. Wako mbinguni, wako wanashangilia, wanaimba mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu pamoja na malaika. Hawa ni waombezi wetu. Na tumeona hata kitabu cha Ufunuo, malaika anachetezwa ambacho kimebeba sala za watakatifu. Wale watakatifu wale wanatuombea sisi, kwa sababu ukiwa mbinguni kule huhitaji tena, kule umeshakamilika, unawaombea walio chini ambao ni tulio sisi duniani. Katika kama nilivyosema, kanisa ni ushirika wa mafiga matatu ambayo ni kanisa linalotembea tunaosafiri ambao ndio sisi, lakini kuna kanisa la marehemu toharani, wale wanaoteseka ambao wanatakaswa, lakini kuna kanisa la washindi. Wote tuko katika mwili mmoja wa Kristo, lakini kazi ziko tofauti tofauti. Wale walio mbinguni wameshamaliza kazi zao, wanatuombea sisi. Sisi tuna struggle ili na sisi siku moja tuweze kufurahia na mwanakondoo aliyechinjwa, aliyetolewa sadaka kwa ajili yetu na kwa ajili ya dhambi zetu. Na vile vile Mama Maria ni mtakatifu sana kwa sababu yeye amemzaa Kristo ambaye ni Mungu. Yeye ana utakatifu usiopimika kwa sababu ni mwanadamu wa kwanza ambaye Mungu alimkingia dhambi asili. Hakutenda dhambi kwa ajili ya utakatifu wake. Tunaambiwa kwamba vyombo vitakatifu vinawekwa wakfu, vyombo vitakatifu ambavyo vinaweza vikaharibika. Je, huyu mama aliyembeba Yesu ambaye alikuwa hai, Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu, atakuwa ni mtakatifu hali ya juu. Na ndio maana malaika alivyomfuata Mama Maria, kusoma katika Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 28, anasema salamu uliyejaa neema, Bwana yu pamoja nawe. Mama Maria amekuwa na Mungu wakati wote na milele. Na sasa hivi tunasema kwamba before, during the birth of Christ, after the birth of Christ, yeye yuko na neema ya Mungu, yeye yuko na utukufu wa Mungu eternally. Yeye ni sanduku jipya, ni sanduku la agano jipya. Ina maana Mungu yuko ndani yake. Kwa hiyo unapoomba, mpendwa msikilizaji, sala kwa Mama Maria zinafanikiwa kwa sababu ni mama wa Mungu na Kristo hawezi kumnyima. Na Mama Maria ameanza kumwomba Kristo toka akiwa hapa duniani. Tunasoma hayo katika Injili ya Luka, sorry, katika Injili ya Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Kumbuka harusi ya Kana, watu hawana divai. Mama huyu alimwambia Kristo, alimuomba, na Yesu anatenda muujiza wa kwanza. Lakini ni kwamba Mama Maria hakumuomba wakati ule wa harusi ya Kana. Maombi yake yanaendelea milele na milele mpaka utimilifu wa dahari. Kwa hiyo kama yeye alimuomba duniani, Mama Maria kumkatalia, itakuwa ni kichekesho akimkatalia akiwa mbinguni. Kwa hiyo ni mama ambaye Kristo anamsikiliza, na sisi wanawe hatuna sababu ya kuogopa, hatuna sababu ya kufumba macho wala kukatishwa tamaa na watu wengine kwamba msiombe. Ni uongo, ni uzushi. Maandiko matakatifu tumepitia hapa yanaonyesha kabisa kwamba mama huyu anatusaidia na tumuombe. Na Yesu kusoma katika Injili ya Yohana sura 19 mstari wa 26 anasema, anamwambia Yohana, tazama, anamwambia Mama Maria, tazama mwanao. Na anamwambia Yohana, tazama mama yako. Maanake Yohana anatuwakilisha kama wafuasi wote wa Kristo, kama wafuasi wote wa Kristo anatuwakilisha. Unaona? Na Mama Maria ni malkia wa watakatifu na malaika. Hii nimeshaeleza sehemu nyingine, lakini nairudia kuonyesha msisitizo kwamba ni mama ambaye tunamuomba anatusaidia. Kwa hiyo mwisho tunaweza tukasema kwamba ni sahihi kabisa kumuomba Mama Maria, na tuendelee kumuomba hasa mwezi huu wa 10, mwezi wa Rozari. Mko sahihi na uko katika mstari sahihi. Usipotoshwe na wasiojua na wanaopeperusha mafundisho mapotofu kwamba usimuombe. Ni wasahihi kabisa, uko sahihi unapoomba Mama Maria. Na watu wengi wamesaidiwa, jamani, watu wengi wamesaidiwa. Watu wengi wamesaidiwa na watu wengi wanaona miujiza yako, miujiza ya Mama Maria ambaye anatusaidia. Ni sahihi vile vile kuwaomba malaika watakatifu kwa sababu kuna malaika wabaya ambao ni shetani. Lakini ni sahihi kuwaomba malaika watakatifu, wanatuombea, wanatusaidia. Lakini vile vile nasema kwamba ni sahihi kuwaomba watakatifu walio mbinguni kwa sababu wao wako mbele ya uso wa Mungu. Wao hawatendi dhambi. Wao wanapenda na sisi tufike walipo. Kwa hiyo ni sahihi kabisa kuwaomba watakatifu. Vile vile ni sahihi kuombeana sisi kwa sisi. Mtu anaweza kumwombea mwenzake. Na Yesu ametuambia katika Injili ya Mathayo kwamba waombeeni wanaowauzi. Waombeeni wanaowauzi. Kwa hiyo ni sahihi kuombeana sisi kwa sisi. Ni sahihi kuombea watu wengine. Ni sahihi vile vile kuombea hata wale wanaomkashifu Mama Maria. Tuwaombee, hawajui. Kwa sababu wakati mwingine kama nilivyosema, mwenye kuamini hahitaji maelezo ili aamini. Lakini hata maelezo hayatoshelezi kumfanya kaamini. Kwa hiyo wakati mwingine tuwaombee neema ya Mungu iweze kuwashukia kama ilivyowashukia watu mbalimbali. Kwa mfano tunamwona Paulo alikuwa anaua Wakristo, aliona yuko sawa sawa, lakini neema ya Mungu ilivyomshukia alikaa sawa na amekuwa mtume mkubwa kuliko wale watu wengine. Vile vile na watu wengine ambao hawamuelewi Mama Maria, ambao wanamdharau Mama Maria, ambao hawamjui Mama Maria, ambao wanawadharau watakatifu wa Mungu, wanaokejeli watakatifu wa Mungu, wanakejeli sakramenti za kanisa. Tuwaombee kwa sababu kama nilivyosema, mwenye kuamini Sio lazima maelezo yote, sio lazima apate maelezo, ni msingi wa imani. Lakini vile vile mtu asiamini, hata yale maelezo ungemweleza kuanzia asubuhi mpaka saa ya 10 ya 12, kama ana msingi wa kutoamini hatoamini. Kwa hiyo kuna vitu vingine ni kuomba neema ya Mungu na kuwaombea. Na wajibu wetu sisi ni kuwaombea, ni kuwaombea wafanikiwe, ni kuwaombea kwa lolote, kwa sababu wanakuwa hawajui wanachokifanya, ni kuwaombea waweze kuelewa. Vile vile ni sahihi kuwaombea marehemu waliopo toharani. Vile vile ni sahihi kuombeana sisi kwa sisi kama maandiko yanavyosema. Kwa hiyo wapendwa Wakristo wenzangu, hasa Wakatoliki, msiyumbishwe mkapeperushwa na mafundisho potofu. Kumuomba Mama Maria ni sawa sawa na iko katika maandiko. Waombe watakatifu, somo zetu, waombe malaika, wote wanatusaidia na wapeleka sala zetu kwa Mungu, kwa sababu Mungu wetu hayuko limited, hana mipaka kusema kwamba hey, sala hii lazima ije kwake Mungu. Hapana, Mungu wetu hana mipaka. Mwenye imani anaweza kukuombea, mtakatifu anaweza kukuombea, lakini zaidi Mama Maria, malkia wa watakatifu wote, malkia wa malaika wote, malkia wa viumbe wote, walio wakamilifu na wasio wakamilifu, ni mwombezi wetu. Tumuombe bila kuchoka. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristu. Vivo Christus.